Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, nipo on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. By the way, nafahamu ya kwamba Septemba 20, 2024, Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania alidrop EP yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Starter EP. Hii ni EP ambayo humo ndani imekusanya tracklist 7. Hapa naizungumzia ngoma kama Nahodha, kuna ngoma kama Top Notch, kuna ngoma kama Heri, kuna ngoma kama Hatari, lakini pia tuna ngoma kama Bailando, Chibaba pamoja na Nahodha Acoustic Version. Lakini pia ni EP ambayo King Kiba humo ndani ametoa mashavu kwa wasanii wawili tu ambao mara kadhaa amekuwa akiwashirikisha ama kushirikiana kwenye ngoma ambazo wamekuwa wakizifanya kwa pamoja. Hapa namzungumzia msanii kama Marioo, msanii ambaye this time wanakutana for the second time kwenye ngoma ya pamoja. Walikutana kwenye ngoma ya Alikiba Sum akiwa na msanii Marioo, lakini pia this time wakakutana kwenye ngoma ya Top Notch wakiwa na mtu mzima Marioo. Lakini pia kuna ngoma kama Nibakishia kwake Nandy akiwa ameshirikisha msanii Alikiba, lakini pia mwaka huu 2024 wakakutana kwenye kolabo nyingine, na this time ni Alikiba featuring Nandy kwenye ngoma ya Bailando. Lakini pia tuna msanii Jay Melody. Huyo ndo msanii ambaye for the first time anafanya kazi na mtu mzima Alikiba kwenye EP yake na ngoma ya Hatari, moja ya ngoma ambayo this time inafanya poa sana kutoka kwenye hii EP ya Starter. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure na subscribe YouTube channel yetu, lakini pia una bell icon for more information. Sasa good news kwa mashabiki wote wa msanii Ali Saleh Kiba, kupitia official page ya Kings Music wametusanua ya kwamba EP ya Starter imefikisha streams milioni 10 kupitia all digital platform, nikimaanisha kwenye majukwaa yote ya kuuzia muziki, basi EP imevuna streams milioni 10. Kama unakumbuka iliachiwa mnamo Septemba 20, mpaka this time zimebaki siku chache tu kwenda kukamilisha mwezi mmoja, lakini kwa siku hii ya leo Kings Music kupitia official page yao ya Kings wametufahamisha kwamba EP hii ya Starter imefikisha streams milioni 10 kupitia all digital platform. Hapa nazungumzia kama iTunes, nazungumzia kama Spotify, nazungumzia kama Tidal, Deezer, Mkito, Audiomack, lakini pia bila kusahau pale YouTube. So ukiplus namba zote, basi mpaka kufikia siku hii ya leo EP hiyo imevuna streams milioni 10. Sasa hii ni good news kwa mashabiki wote ambao wamekuwa wakimsupport msanii Alikiba since way back. Na baada ya Kings Music kuposti na kutusanua kwamba EP hiyo imefikisha streams milioni 10, basi mashabiki kutokea pale Kings wamedrop comment zao katika uwanja wa comment chini ya posti hii, wengine wakifurahishwa kwa namba hizi ambazo Alikiba amezivuna na wengine wakihitaji Alikiba kwamba EP hii ina deserve kuvuna namba nyingi kuliko hizi ambazo imezipata ndani ya siku hizi. Kuna shabiki hapa anaitwa Alpha Lil anasema kwamba King Kiba, saluti kwako, EP yako ina mawe ya kutosha, kila ngoma ni kali kutoka katika hii EP ya Starter. Lakini pia mwingine anaitwa DB254 anasema kwamba King Kiba tunakubali sana huku Kenya, I wish ufanye funga mwaka na King Kiba hapa Mombasa. So kwa sehemu kubwa mashabiki wengi ni mashabiki ambao wametokea kupendezwa na hichi ambacho EP hii imekipata, na EP ina deserve kuvuna namba nyingi kwa sababu ni EP ambayo ndani imekusanya mikwaju mikali, na kuna baadhi ya ngoma ambazo mpaka this time binafsi zimeenda sana. Kuna ngoma kama Hatari ya Alikiba na Jay Melody ni moja ya ngoma ambayo mpaka this time Inapendwa kinomanoma kitaani, lakini pia huko kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok ngoma hii inafanya poa kinomanoma. Lakini pia tuna ngoma kama Top Notch ina msanii Mario, ni moja ya ngoma ambayo ilipata mafanikio makubwa sana upande wa Audiomack ikitrend kwenye nchi mbalimbali duniani. By the way, Kings Music waliposti kipindi ambapo EP ilikuwa imetoka. Lakini pia kuna ngoma kama Bailando akiwa na Nandy, ni moja ya ngoma ambayo challenge zake zimekuwa zikienda viral sana kupitia TikTok. So ni miongoni mwa ngoma pia ambayo imefanya vizuri sana. Sasa binafsi nataka uni drop comment yako hapo chini katika uwanja wa comment section, uniambie kati ya hizi ngoma ambazo zinapatikana katika hii EP ya mtu mzima King Kiba, je, ni ngoma ipi ni kali kwako? Ni ngoma ipi ambayo unaikubali kutoka katika hii EP? Fanya ku drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Kama nilivyokuambia before, majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Cha kufanya make sure unanifollow kwenye social network account zangu zote kwa jina la PresenterDax, lakini ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu on time.
Yeah. Yeah, baba. 92.1 Crown FM. Niko na rais. Kiki.